Saa hii nimekuja kumwaibisha shetani.
Ndiyo.
Tarehe 16 siku ya Alhamisi mwezi wa 4, mtoto wangu alienda shule jioni akarejea home.
Akaja?
Akarejea home.
Akalegea?
Akarejea home.
Ai.
Nyumbani.
Akarudi nyumbani. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Mama, umetoka wapi?
Mimi nimetokea Magomeni ila nimeishi sana Kenya.
Ah, okay. Uliishi Mombasa eh?
Yes.
Haya. Akarejea home. Haya. Tuendelee.
Amefika akiwa mzima tu na afya njema. Wakati ameingia chumbani akakaa kidogo.
Aha.
Akanambia, mama, kichwa kinaniuma sana. Nikamwambia unajisikia pana kuuma sehemu gani? Akanionyesha juu ya macho, level ya hapa juu. Nikamwambia tulia kidogo, afu ukiweza amka nitakupa panado.
Aha.
Alivyoweza pumzika akaamka saa 1 kasoro jioni.
Aha.
Basi akaniambia naenda toilet. Lakini alivyoweza toka ndani hakutembea hata hatua 10. Akayumba kama mara tatu akaanguka chini.
Mtoto.
Yes.
Ndio.
Ikawa moja kwa moja hakuweza kuinuka tena. Mimi nikawahi kumkimbilia. Nikamnyanyua, nikamshika, naona mikono ameachia na miguu amenyosha moja kwa moja.
Mtoto.
Yes.
Aha.
Alafu macho hiki kiini cheusi kikaa kimegeukia ndani.
Aha.
Nikajaribu kutikisa, hamna kitu. Na kupumua alikuwa hapumui. Basi pale nikaa nimechanganyikiwa sana, nikakumbuka kuwa niko na mafuta na maji ya Mwamposa. Nikachukua nikamwagia.
Ndio.
Nikachukua mafuta nikamwagia juu ya utosi. Nikakaa kidogo ndo tukamkimbiza hospital.
Aha.
Kufika Magomeni wakaniambia huyu hatumuwezi, hatumtaki, ondoka naye.
Aha.
Lakini nikamwambia Yesu, wewe uliyekufa juu ya msalaba, ni wewe utakayemponya huyu, usiniache nikadhalilika. Ukiniacha nikadhalilika, nitakuwa si mimi bali naye kutumainia.
Ndio.
Basi nikakaa kidogo mpaka saa 8 usiku, mtoto ndo akazinduka.
Aha.
Alivyofanyiwa vipimo hakuonekana ugonjwa. Ndo pale madaktari wakaturuhusu, akawa amepewa Panadol tu. Kuanzia hapo sikukata tamaa, nikaendelea kusikiliza Komboa Familia.
Aha.
Mkesha wa juzi Ijumaa niliweza sikiliza, nikanyanyua maji na mafuta. Ulivyoweza sema nyanyua mafuta, mimi nikanyanyua mafuta ya nazi ya kupaka.
Aha.
Ulivyosema tunavamia kambi la Washami.
Kambi za Washami tunavamia.
Yes.
Ndio.
Basi nikasikiliza kwa umakini, japo siwezi kusimama muda mwingi, lakini nilivumilia. Ukasema mafuta tujipake kwenye utosi na kwenye fesi ya uso na kwenye viganja na kwenye nyayo, na watoto tuwashike kwenye vichwa vyao tuwatangazie baraka.
Ndio. Ndio.
Basi nikafanya vile nilivyompaka mafuta, akakurupuka akawa ananifokea sana.
Wakati unampaka mafuta.
Nikampaka kwenye mikono, akawa hataki kukunjua viganja vyake.
Aha.
Baada ya hapo nikamlaza. Jana asubuhi ya saa 1 akaamka, nikamwambia kanao uso. Na kutembea alikuwa anatembea kama vile zezeta, hatembei vile kama yuko na akili timamu.
Aha.
Alivyorudi akaniambia, mama, kichwa kinaniuma. Alafu macho yakawa mekundu sana. Akakaa kidogo akapiga chafya.
Aha.
Nikakaa kidogo nikamsogeza, akaniambia mama, kwa pua kuna kitu inachungulia.
Kwenye pua.
Yes. Nikamnyanyua nikatizama, sikuona kitu.
Akarejea kupiga chafya, ndo ikachomoka nailoni kubwa ambalo limejaa usaha na damu.
Kwenye pua. Kwenye pua yake.
Yes.
Aha.
Pale ndo damu ikawa inavuja nyingi sana.
Kwenye pua.
Yes.
Ikawa inatoka na damu.
Yes.
Aha.
Ndo nikachukua maji na mafuta nikamwagia. Ndo nikachukua karatasi nikasukumia, ndo nikapiga picha. Lakini mpaka tokea jana, leo yuko safi na uso umechangamka.
Pigia Yesu makofi. Njoo na mtoto hapa. Nataka muelewe, wewe ukiwa busy na watoto wako shuleni, wenzako wako busy kulaani mtoto wako hayuko huko shuleni.
I want you to understand, if you're busy with your children at school, your fellows are busy cursing your children at school.
Uchawi ni laana. Mtu anapofanyia mtoto wako uchawi anatia laana.
Witchcraft is curse. When someone does witchcraft to your child, he's putting curse.
Laana ni majeshi.
And curse is the
Uchawi ni moja ya majeshi ya laana.
witchcraft is one of the forces of curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa huyu asingekutana na operation ile ya kuvunja laana, na sababu nakwambia kusanya watoto wako uwe nao ibadani, kwenye redio, kwenye TV.
Now, if this one did not meet the operation of breaking the curse, I'm telling you to gather your children to be with them on TV.
Kuna wakati nakwambia chukua mikono yako, weka mafuta, gusa watoto wako.
And there are times I tell you to take your oil and touch your children.
Ndio maana hicho kitu kimeshindwa.
That's why that thing failed.
Sasa wewe usipokuwa na Mungu, huyo mtoto anachukuliwa na anakufa, unafikia amekufa, kumbe wenzako wamefanya cha kwao.
Now, if you don't know, you don't have God, and you think the child dies, but your fellows have done theirs.
Amerudi anaanguka mtoto, hawezi kutembea, anatembea kama zezeta.
She came back for fainting, and she began to, she couldn't walk.
Nini maana yake?
She walked like
Haleluya.
she's blind disturbed.
Kwenye pua linatoka karatasi hilo lenye usaha
And in the nose, something with pus comes out of her nose with blood.
na damu. Mama, unayo furaha?
Sana.
Umefurahi. Saizi mtoto wako yuko vizuri?
Namwomba Mungu akupe miaka mingi.
Eh?
Namwomba Mungu akupe miaka mingi sana mpaka ninapokutizama na kuogopa.
Unaogopa?
Na kuogopa maana unafanya mambo makubwa sana. Mungu amekupa upako, kipawa kikubwa sana.
Ni neema ya Mungu.
Yes.
Haleluya. Unaitwa nani?
Esther.
Esther. Oh. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Esther nakubariki. Mkono wa giza umeharibiwa na utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Kazi za giza zimeharibiwa na wewe utakuwa mtoto wa baraka, utalindwa na neema ya Bwana. Pokea neema wewe na uzao wako. Mighty name of Jesus. Nenda mkamtukuze Mungu. Tuendelee.